Saa imefika Baba, tumekufuata wewe, tumekukimbilia wewe. Tunahitaji kuiona neema yako, kwa kuwa ni neema pekee. Baba, ukatutetee. Baba, ukatusaidie. Baba, ukatupiganie. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru Mungu mwenye uweza, kwa kuwa imekuwa nami. Nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisikie kila mmoja akisema amen. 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 Naomba kwa pamoja tutaimba tenzi namba 67. Kwa pamoja tutaimba tenzi namba 67, kisha nitakwenda moja kwa moja kwenye lile neno la uzima la siku hii ya leo. Karibuni.
Bwana uliye waita watakatifu wako, wawe mitume, wachunga walishe kundi lako, na wanyonge
Yesu, tupe na Roho wako akae ndani yetu Bwana Yesu. Hayatakuwa ya bure, hayatakuwa ya bure, kuwa ya bure ya maneno yako. Haleluya, mchapia Yesu makofi na vigelegele. Hayatakuwa ya bure haya maneno yako Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa maana hayatakuwa ya bure maneno yako haya. Sante kwa uaminifu wako, sante kwa ukuu wako, nasi tuko tayari kusikia kutoka kwako. Nimeomba na kuamini, na watu wote tuseme amen.
Amen.
Niombe praise wachukue nafasi zao sasa. Hebu tuwashangilie wakiwa wanaenda kuketi sasa. Ongeza makofi ya shangwe kwa ajili ya praise. Ongeza makofi ya shangwe kwa yule mfalme wa wafalme aliyewapa kibali cha kutuongoza katika kipindi cha sifa siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nisikie sauti ya kumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Ni yeye pekee anayestahili kupokea sifa. Basi bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote, uliye mgeni na wewe uliye mwenyeji ndani ya nyumba hii. Karibu ujisikie uko ndani ya nyumba ya Mungu Yehova. Sasa kwa dakika chache niazime masikio yako tuweze kujifunza, tuweze kusikia, tuweze kupokea kutoka kwake kwa Mungu Yehova. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Amen, amen. Tutajifunza kwa habari ya kichwa cha somo kinachosema kukabili mji wa mafanikio yako. Mwambie jirani yako, kukabili mji wa mafanikio yako. Sijasikia bado. Rudia tena, mwambie kukabili mji wa mafanikio yako.
Kukabili mji wa mafanikio yako.
Rudia tena, kukabili mji wa mafanikio yako.
Kukabili mji wa mafanikio yako.
Amen, amen. Tutajifunza kwa pamoja nini maana ya kukabili mji wa mafanikio yetu. Sasa niseme maneno machache kabla ya kusonga mbele. Katikati ya tatizo ulilokuwa nalo, katikati ya tatizo lako, ama katikati ya tatizo ulilokuwa nalo, katikati ya shida, tabu uliokuwa nayo, Bwana anayo njia ya kupita hata kama mbele yako kuna ukuta mkubwa kama wa Yeriko. Bwana anayo njia ya kupita. Niseme neno moja. Shida, tabu, matatizo yanawapata watu, lakini kuna mahali huyo aliyepatwa na hiyo shida, aliyepatwa na hilo tatizo ama hiyo tabu inayomwandama, inafika mahali haoni njia, haoni pa kupita. Lakini leo nina neno moja kwako, kwamba katikati ya tatizo ulilokuwa nalo, Shida uliyokuwa nayo, taabu inayokuandama mara kwa mara, Bwana anayo njia ya kupita katika hiyo shida, njia ya kupita katika hiyo tabu, njia ya kupita katika hilo tatizo. Bwana anayo njia, lakini haijalishi hata kama mbele yako kuna ukuta mkubwa kiasi gani. Ulishaikuwepo ukuta mkubwa wa Yeriko, lakini Mungu akafanya njia. Ulishaikuwepo ukuta mkubwa wa Yeriko. Biblia inasema nyakati zile, tufungue kwa pamoja kile kitabu cha Joshua 6:1 na kuendelea, nitasoma kile kitabu cha Joshua sura ya 6, nitaanza mstari ule wa kwanza. Unaweza ukaona umefikia kikomo cha hatua zako, kikomo cha safari yako, kikomo cha mwendo unaouendea, ukafikiri umefika mwisho. Kulishaikuwa na ukuta nyakati zile, unaitwa ukuta wa Yeriko. Nyakati zile ule ukuta ndani yake walikuwemo watu, nje yake walikuwemo watu. Narudia, nyakati zile ndani ya ule ukuta walikuwepo watu, nje ya ule ukuta walikuwepo watu. Ndio maana kuna mahala Biblia inazungumza hakuna aliyeweza kutoka nje, hakuna aliyeweza kuingia ndani. Kuna kitu ambacho kinazuia, kuna kitu ambacho kinapinga, kuna kitu ambacho kinakwamisha jambo lisisonge, hatua isipigwe. Kulikuwa kuna ukuta nyakati hizo. Wewe sio wa kwanza, wewe sio wa kwanza kujengewa kuta zinazokufanya ushindwe kuendelea, zinazokufanya ushindwe kuingia ama kutoka. Wewe sio wa kwanza, ulishaikuwepo, lakini ukuta wako bado ni mdogo, ingawa kwako unauona ni mkubwa na ni tanzi kwenye maisha yako, ila kulishawahi kuwa na ukuta, hakuna aliyeweza kutoka, hakuna aliyeweza kuingia, umefungwa kabisa. Wandani watabaki kuwa wandani, wa nje watabaki kuwa wa nje. Hakuna aliyeweza kuingia wala kutoka. Lakini likapatikana jawabu la wale walioko ndani waweze kutoka, likapatikana jawabu, likapatikana jibu la wale walioko nje wanaohitaji kuingia ndani waweze kuingia. Imeandikwa Joshua 6 mstari ule wa kwanza. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Unaona, huu ulikuwa ni Yeriko, lakini Biblia inasema Yeriko hii ilikuwa imefungwa kwa sababu moja: hakuna mtu ambaye aliweza kuingia, hakuna mtu ambaye aliweza kutoka. Wa ndani alibaki ndani, wa nje alibaki nje. Kuna kitu cha kujifunza. Nizungumze ama niseme neno kabla ya kusonga mbele. Biblia inaposema kulikuwa na Yeriko, lakini Yeriko hii ilikuwa imefungwa, lakini kwa sababu fulani fulani wasipatikanike wa kutoka, kwa sababu fulani fulani wasipatikanike wa kuingia. Inawezekana sawasawa na cha somo la siku hii ya leo kwamba kukabili mji wa mafanikio yako. Kila unayemwona hapa anao mji wa mafanikio yake. Kuna mwingine Amezaliwa ndani ya taifa hili la Tanzania, lakini anatakiwa kusonga mbele, anatakiwa kupiga hatua, aidha kwa njia ya biashara, aidha kwa njia ya elimu yake aliyokuwa nayo, aidha kwa njia ya huduma ambayo Mungu ameweka ndani yake, aidha kwa lile kusudi la mbinguni juu ambalo Mungu aliliweka ndani yake, kwamba upo mji wa mafanikio mahala fulani, sehemu fulani, nchi fulani, mkoa fulani, wilaya fulani, kijiji fulani, kata fulani, tarafa fulani ama mtaa fulani. Kuna mahala kabisa kwamba ukifanikiwa kuingia, kwa maana ya kuweza kufika pale, tendo la kufika pale maana yake ni neema pekee imekusaidia umeweza kuingia. Maana yake ukiweza kufika pale, ukiweza kufanikiwa kuingia pale, maana yake utakuwa umefika kwenye lile kusudi la milele, utakuwa umeingia kwenye ule mji wa asili ya mafanikio yako. Lakini wako ambao wanakaa mbele yako, wanakaa kama kizuizi, wanakaa kama ukuta, wanakaa kama kipingamizi. Hawa wanaokaa wanaweza wakawa ni mashetani hawa, kwa maana shetani ana uwezo wa kugeuka na kuwa umbo lolote lile. Anaweza akageuka akawa ukuta wa kukuzuia, ukuta wa kukupinga usiweze kuingia kwenye asili ya ule mji wa mafanikio yako. Anapogeuka na kuwa ngome fulani, anapogeuka na kuwa kizuizi fulani, anapogeuka na kuwa kizingiti ama kikwazo fulani, anapokaa pale anajua kabisa nimekaa kwa sababu fulani, huyu asiingie, nimekaa kwa kusudi fulani, huyu asitoke. Anapokaa pale kwa lile kusudi, umezaliwa Tanzania ni kweli, lakini unatakiwa utoke ndani ya Tanzania uende ng'ambo ya taifa lile, uende ng'ambo ya nchi ile. Sasa anakaa uko ndani ya taifa hili, lakini hadi sasa haukutakiwa kubaki ndani ya hili taifa, ulitakiwa utoke. Unashindwa kutoka kwa kuwa upo ukuta uliojengwa umekuzunguka, hauwezi kutoka. Unatakiwa uingie, lakini uko ukuta uliojengwa unakuzuia usiingie.
Amen.
Lakini ninalo neno moja tu, yule yule aliyeweza kuangusha ule ukuta wa Yeriko na wale wana wa Israeli ambao walizuiliwa kwa nyakati fulani fulani wasiweze kuingia na kukabili mule ndani, neno lile lipo na mtu yule yupo, ni Yehova peke yake, ni Mungu Yehova peke yake.
Amen. Amen. Hallelujah.
Ataiachilia neema yake ile ile, na sisi tutaingia kwenye asili ya ule mji wa mafanikio yetu.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kabisa. Upo mji, hakuna mtu asiyekuwa na mji wa asili yake, mji wa mafanikio yake.
Hallelujah.
Hakuna. Kila unayemwona hapa ana mji wa mafanikio yake.
Amen.
Ukiona yale mafanikio hayapo, ukiona yale mafanikio hayapo, mafanikio ya kuwa mtawala hayapo, mafanikio ya kuwa mmiliki hayapo, mafanikio ya kuwa ya kutiisha hayapo, gundua kabisa kuna kaina fulani kaukuta kamekaa, lakini hakana nguvu kama kale kaukuta ka Yeriko. Ule Yeriko ulikuwa ni mkuta mkubwa sana, lakini kwa neno la Bwana ukuta ule ulianguka na wana wa Israeli wakaingia ndani, wakateka nyara, wakaingia ndani, wakatawala sawasawa na mapenzi ya Bwana.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Yes.
Haijalishi leo kwamba kuna ugonjwa unaokutaabisha, kuna ugonjwa unaokutesa, ni ukuta umekaa, unajiona ni dhaifu, unajiona hauna nguvu kupitia ugonjwa uliokuwa nao. Na kuambia hivi, wametengeneza kaukuta fulani fulani, kaugonjwa kakufanya ulale chini ushindwe kufanya biashara, kakufanya ulale chini ushindwe kufanya huduma, kakufanya ulale chini ushindwe kwenda shule, kakufanya ulale chini ushindwe kutenda kazi za mikono yako. Leo Bwana ataangusha. Haijalishi ni ukuta wa ugonjwa utaanguka chini, ni ukuta wa balaa utaanguka chini, ni ukuta wa laana utaanguka chini, ni ukuta wa kupata na kupoteza utaporomoka chini, ni ukuta wa utasa utaanguka chini, ni ukuta wa chuma ulete utakwenda chini, sawa sawa na neno la Bwana.
Amen. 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 Amen.
Hakuna ukuta hata mmoja utakaoweza kusalia Siku hii ya leo, wa kukufanya uliyetakiwa kutoka usitoke, utaanguka chini, utatoka. Wa kukufanya uliyetakiwa kuingia usiingie, utaanguka chini, utakwenda, utaingia sawasawa na mapenzi ya Bwana.
Amen. Amen.
Hawa walikuwa ni wana wa Israeli. Biblia inasema kulikuwa na Yeriko, kulikuwa kuna ukuta mkubwa umejengwa, umefungwa, hapana aliyetoka, hapana aliyeingia. Wa nje watabaki kuwa wa nje, wa ndani watabaki kuwa wa ndani. Ule mstari wa pili, Bwana akamwambia Joshua, Mungu akamwambia Joshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Huyu ni Mungu anaongea waziwazi, ananena na mtumishi wake Joshua kwamba huu ukuta unaouona ambao hakuna awezaye kuingia, ukuta unaouona ambao hakuna awezaye kutoka, huu ukuta, huu mji uliofungwa, huu mji uliofungwa nishautia mikononi mwako. Mungu anamwambia Joshua, nimeutia mikononi mwako, lakini sio ule peke yake, sio ule peke yake. Akaendelea kusema naye, pamoja na huu mji kuutia katika mkono wako, una wafalme wake. Hata hawa wafalme waliomo ndani ya huu mji wako kwenye mkono wako. Lakini haitoshi, ndani ya huu mji kuna mashujaa wake pia. Pamoja na hawa mashujaa wake waliomo ndani ya huu mji nimewatia mikononi mwako. Una kazi moja tu ya kufanya yale nitakayokuelekeza, ili haya ninayokuambia yapate kutimia.
Amen.
Una kazi moja tu ya kutimiza kila nitakachokuelekeza, ili haya niliyokuambia yapate kutimia. Kwamba mji huu uko kwenye mikono yako, wafalme wake wako kwenye mikono yako, mashujaa wake wako kwenye mikono yako. Nini cha kufanya ili yaweze kutimia haya ninayokuambia? Ni kufuata kile nitakachokuelekeza. Ni ambacho nitakuelekeza na utakifanya, yatatimia haya ya wafalme kuwa kwenye mkono wako, mashujaa kuwa kwenye mikono yako, na wale ule mji wote kuwa kwenye mikono yako.
Amen.
Ambia nimeutia mikononi mwako. Mungu anaongea waziwazi, ananena na mtumishi wake. Kwa macho yako ya damu na nyama unauona mji umefungwa. Kwa macho yako ya damu na nyama, ndani ya ule mji unafahamu kabisa kuna wafalme. Ndani ya ule mji unafahamu kabisa kuna mashujaa wake. Lakini anasema mji huu nimekupa kwenye mikono yako, nimeshautia mikononi mwako. Wafalme wake nimewatia kwenye mikononi mwako, mashujaa wake nimewatia kwenye mikononi mwako. Fuata nitakayokuambia, utende sawasawa na mapenzi yangu, yatatimia hayo.
Amen.
Joshua akapokea maelekezo nini inampasa afanye. Joshua akapokea maelekezo, akaelezwa achukue hatua zipi. Kumbe kuna hatua kadha wa kadha ambazo sisi tunapaswa kuzifuata ili tuweze kuyarithi, ili tuweze kushinda. Ili uweze kushinda, ili uweze kufanikiwa, kuna hatua ya kufanya, kuna hatua za kufuata. Mungu akaongea na Joshua akasema, ule mstari wa 3, nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6.
Anaanza kupokea maelekezo. Ni kweli mji huu nimeutia mikononi mwako. Ni kweli wafalme wake nimewatia mikononi mwako. Ni kweli mashujaa wake nimewatia mikononi mwako. Ili yaweze kutimia haya, ninyi watu wa vita mtauzunguka mji huu mara moja tu. Fanya hivi siku sita. Siku ya kwanza mara moja, siku ya pili mara moja, vivyo hivyo mpaka siku ya sita mara moja. Fanya hivyo. Kumbe kuna taratibu, kuna hatua zinazotutaka sisi tuliookolewa kwayo kuweza kuzifuata na kuweza kupokea ushindi. Joshua angeweza kumwambia Mungu, umeshanipa na wafalme wake na mashujaa wake, acha niingie. Kuna kanuni, kuna taratibu za kuingia ama za kukabili ule mji wa mafanikio yako. Naongea na mtu, niazime sikio lako silale kwa dakika chache. Ili uweze kukabili huo mji wa mafanikio yako, zipo hatua kadha wa kadha za kuzifanya, za kuzifuata, ndipo utakapoingia na utatenda sawasawa na mapenzi ya Bwana. Mstari wa 4, na makuhani saba watachukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya saba mtauzunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Unaona, mtafanya mara moja kwa muda wa siku sita. Anasema kwa siku ya saba mtauzunguka mji mara saba, mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Mstari wa 6, basi Joshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano, tena makuhani saba na wachukue tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Naye akawaambia watu, piteni mbele mkizunguka mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana. Basi ikawa Joshua alipokwisha kusema na watu, wale makuhani saba wenye kuzichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele za Bwana wakatangulia wakazipiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata. Wale watu wenye silaha walikwenda mbele ya hao makuhani waliozipiga tarumbeta, na wale waliokuwa nyuma wakilifuata hilo sanduku, makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Joshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele, wala sauti zenu zisisikiwe, wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu, hata siku ile nitakapowaamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Kumbe kuna majira fulani fulani, kuna nyakati fulani fulani, sawasawa na kanuni na sheria za Bwana, haupaswi kupiga kelele. Ila kuna saa ikifika, saa na wakati ukifika, kuna sauti itakayotakiwa kutoka kinywani mwako, lakini ni sauti ya Bwana. Kuna kelele itakayotakiwa kutoka kinywani mwako, lakini ni kelele ya Bwana.
Amen.
Joshua akamwambia msipige kelele, kuna saa inakuja nitawaambia tu, kuna wakati unakuja nitawaambia tu, nayo ni sasa.
Amen. Amen.
Mstari wa 11, basi akalipeleka sanduku la Bwana liuzunguke huo mji, likauzunguka mara moja, kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini.
Joshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani saba wakazichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana, wakaendelea wakazipiga tarumbeta, nao watu wenye silaha wakatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakazunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya siku sita. Siku ya pili wakazunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya kwa siku sita. Mstari wa 15, ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema. Mwambie mwenzako, ikawa siku ya saba wakaondoka. Mwambie jirani yako, ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema. Aha. Siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko wakauzunguka mji vivyo hivyo mara saba. Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara saba. Hata mara ya saba makuhani walipozipiga tarumbeta, Joshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu. Joshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa kuwa Bwana, kwa maana Bwana amewapeni mji huu. Mji gani huo? Ni ule mji uliofungwa ambao hapana mtu aliyeweza kutoka. Ni ule mji uliofungwa ambao hapana mtu aliyeweza kuingia. Anawaambia hivi, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapa mji huu.
Amen. Amen.
Inawezekana kwa miaka mingi umekuwa ukihangaika kwa habari ya mji wa uzao wa tumbo lako, kwa habari ya mji wa biashara uifanyayo, kwa habari wa mji ya huduma uliyokuwa nayo, kwa habari ya mji wa kazi uliyokuwa nayo, kwa habari ya mji wa kilimo ulichokuwa nacho, kwa habari ya mji wa ufugaji uliokuwa nao. Wamefunga, huwezi kutoka wala kuingia. Bwana anasema paza sauti yako, piga kelele, kwa kuwa mji huo amekupa tayari, amekupa tayari.
Amen.
Ulizuiliwa usiingie, neema ya kuingia ni sasa. Ulizuiliwa usitoke, neema ya kutoka ni sasa. Na mimi natangaza sawasawa na neno la Bwana, yoyote yule aliyezuiliwa kwa miaka mingi, yoyote yule aliyepingwa kwa miaka mingi, naamuru kuanzia saa hii neema ya kuingia kwenye mji wa mafanikio yako uwe juu yako, neema hiyo iwe juu yako, neema hiyo iwe juu yako.
Amen. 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 Amen.
Ingia kwenye mji wa afya yako, ingia kwenye mji wa kazi yako, ingia kwenye mji wa nyota yako, ingia kwenye mji wa huduma yako, ingia kwenye mji wa mafanikio yako, na itakuwa hivyo hivyo sawa sawa na neno la Bwana.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Joshua akasema nao, akawaambia watu, pigeni kelele. Kuna majira aliwaambia nyamazeni, kaa kimya. Saa ya kupiga kelele haipo mbali. Nyamazeni, tulieni, punguzeni ile shauku. Muda unakuja wa kupaza sauti, muda unakuja wa kupiga kelele, na utaingia kwenye huo mji wa asili yako, utaingia kwenye huo mji wa mafanikio yako, utaingia kwenye huo mji wa ushindi wako.
Amen.
Muda ulipofika, Joshua akawaambia, pigeni kelele. Mlikuwa mna kelele pale mwanzo, nikawaambia nyamazeni. Nilipowanyamazisha, sasa nawaambia fungueni kinywa mpaze sauti, fungueni kinywa mpige kelele, kwa kuwa saa imefika ya kila mmoja kuingia kwenye eneo la mji wa mafanikio yake. Na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma.
Amen.
Na ninyi msikose kujiepusha Na ninyi, anaanza kutoa angalizo, na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu, nanyi vivyo hivyo mtafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. Basi watu wote wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta na ule ukuta na ule ukuta wa mji ukaanguka chini kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakitwaa huo mji. Kila mtu akikabili kuendelea mbele, kila mtu akikabili kusonga mbele, wakautwaa huo mji. Basi wakaangamiza kabisa vitu vyote vilivyokuwa ndani ya mji, wanaume na wanawake, watoto na wazee, na ng'ombe na kondoo na punda kwa makali ya upanga. Naye Joshua akawaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. Kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma vikatiwa katika hazina ya nyumba ya Bwana. Lakini Joshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliowatuma Joshua ili kupeleleza mji wa Yeriko. Hebu tupige makofi kwa Bwana. Hebu ongeza makofi ya shangwe. Hayatoshi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Imenilazimu kusonga mbele kidogo kwa kuwa nilikwambia kwamba zipo taratibu, zipo kanuni sawa sawa na neno la Bwana, kama nilivyosoma mwanzo, wakati Mungu anaongea waziwazi na Joshua akimwambia kwamba huu mji nimekupa, lakini sio mji peke yake, na wafalme waishio ndani ya huo mji na mashujaa wake waishio ndani, nimekupa u mikononi mwako. Lakini ili yaweze kutimia yale maneno ya kwamba mji huu nimekupa, akaanza kumpa maelekezo kama nilivyo kusomea awali. Akampa maelekezo, unatakiwa ufanye nini na nini ili haya niliyoyasema yapate kutimia. Joshua akafanya vile vile sawa sawa na neno la Bwana. Unaona waziwazi kwamba huu mji ulikuwa umefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli wasiweze kuingia. Ni wana tu wa Israeli peke yao, kwamba mji huu umefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli wasiingie, hawatakiwi kuingia. Lakini Biblia inasema pamoja na ule mji kufungwa, hakuna aliyeweza kutoka, kwa maana aliyoko ndani ya huo mji. Pamoja na ule mji kufungwa, hakuna aliyeweza kuingia, kwa sababu ya ule mji kufungwa. Aliyekuwa nje alibaki kuwa nje, na aliyekuwa ndani alibaki kuwa ndani. Lakini kuna sababu zilizopelekea ule mji kufungwa. Sasa Sawa sawa na neno la kichwa cha somo cha siku hii ya leo, kukabili mji wa mafanikio yako. Kukabili mji wa mafanikio yako. Hebu mwambie jirani yako, leo ni siku. Sijaisikia sauti, nitafunga ibada, tutaondoka. Kwa kuwa hata kwenye Biblia ilishaandikwa, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, nao ni wenye nguvu tu ndio wanaoteka. Nashangaa humu ndani kuna bubu, kuna watu hawawezi kuongea, wanahitaji waongee.
Hapana.
Wewe pokea ububu wake na yeye apokee kinywa chako aongee. Hebu mwambie jirani yako, leo ni siku
Leo ni siku ya kukabili ule mji wa mafanikio yako.
ya kukabili ule mji wa mafanikio yako. Hebu mwambie mwenzako, leo ni siku yangu, leo ni siku yangu ya kuukabili ule mji wa mafanikio yangu.
Leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu ya kuukabili ule mji wa mafanikio yangu.
Leo ni siku yangu ya kuukabili ule mji, ule mji wa mafanikio yangu.
Leo ni siku yangu ya kuukabili ule mji, ule mji wa mafanikio yangu.
Amen.
Amen.
Tunaona hawa walikuwa ni wana wa Israeli ambao hawakuweza kuingia na wala hakuna aliyeweza kutoka. Mji umefungwa. Maana yake ni nini? Unaweza ukawa ni mgonjwa, unashindwa kuingia kwenye mji wa uzima, mji wa afya, kwa sababu moja tu, uzima. Unataka uingie kwenye uzima, wamefunga. Kuna kashetani kamekaa hapo kama ukuta, unajitahidi unajitahidi uvuke, uwaya ni kama ukuta, unajitahidi uvuke uvuke uvuke, lakini kila unapojitahidi kuvuka, mguu umeingia nusu, unaanza kuona haueni, nilikuwa sipumui, naanza kupumua. Jamaa wamekaa kama walinzi, kuna mashujaa hapo wanakuzuia usiingie kwenye mji wa uzima, usiingie kwenye mji wa afya, wanakurudisha. Lakini unapovunjika huu ukuta, kizuizi kinapoondoka, kikwazo kinapoondoka, unapoingia unaingia kwenye ule mji. Kama ni wa afya, unaingia kwenye mji wa afya yako. Kama ni mji wa biashara, unaingia kwenye biashara yako. Kama ni mji wa utawala, unaingia kwenye mji wa utawala wako. Nasema hivi, kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, wataingia leo watu, wanawake kwa wanaume, wataingia kwenye ile miji ya mafanikio yao.
Amen.
Kama ulitakiwa kuwa mtawala, utakuwa mtawala siku chache zijazo.
Amen. Amen.
Kama ulitakiwa kumiliki fedha, utamiliki siku chache zijazo, kupitia kazi ufanyayo, kupitia biashara ufanyayo, kupitia ulimacho, kupitia ufugaji utaingia sawa sawa na mapenzi ya Bwana.
Amen. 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 Amen.
Anasema Bwana kabisa kabisa, utaingia waziwazi, kwa kuwa ule ukuta utaanguka, ukuta utaanguka. Ulishaanguka ukuta wa Yeriko, utakuwa ukuta huo. Ulishaanguka ukuta wa Yeriko, ule ukuta ulikuwa ni ukuta mkubwa sana, utakuwa kaukuta wako.
Amen.
Leo Bwana kwa neno lake kaukuta wako kanaanguka, na unapoanguka unaingia ndani ya ule mji, unatamalaki mashariki ya mji, unatamalaki magharibi ya mji, unatamalaki kaskazini, unatamalaki kusini, unatawala, unamiliki na kutiisha pia.
Amen. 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 Amen.
Kabisa, wala sina shaka hilo eneo.
Amen. Amen.
Unaweza ukawa unahangaika juu ya jambo fulani, juu ya kitu fulani. Kumbe kuna ukuta umekuzunguka. Ni mgonjwa unashindwa kuingia kuna uzima. Kuna ukuta umekuzunguka. Kila unapojitahidi kutoka kwenye madeni unajikuta unarudi kwenye madeni. Kila unapojitahidi kutoka unajikuta unarudi. Kumbe kuna kaukuta kamejengwa, unatakiwa ubaki ndani ya hayo madeni. Kila unapojitahidi kuvunja utoke, wale mashujaa, wale walinzi wa huo ukuta wanakuzuia. Wameambiwa hakikisheni huyu anadumu Ndani ya madeni haya. Hakikisheni huyu hatoki kwenye ugonjwa huyu, hakikisheni huyu hatoki kwenye utasa huyu, hakikisheni huyu hatoki kwenye hii laana, hakikisheni huyu havuki. Enyi walinzi, ule ukuta una walinzi. Joshua akaambiwa, wafalme nimewaweka mikononi mwako, mashujaa nimewaweka mikononi mwake, na huu mji huu mikononi mwako. Fanya moja, mbili, tatu, yatatimia niliyoyasema. Na ndivyo itakavyokuwa hata kwetu siku hii ya leo. Kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana tutaukabili ule mji.
Amen.
Kila mmoja ana mji wa asili ya mafanikio yake.
Amen.
Hata mimi unavyoniona hivi leo, kuna mji na uendea leo.
Amen.
Aliyekaa kama ukuta na mvunja vipande vipande, aliyekaa kama kizuizi na mpasua vipande vipande.
Amen. Amen.
Hakuna atakayenizuia, hakuna atakayenipinga, nitavuka sawasawa na neno la Bwana. Iko hivi, hauwezi kumiliki bila ya kuvuka. Yoyote yule anayetaka kumiliki yampasa avuke kwanza. Utakapovuka utaingia kwenye asili ya ule umiliki wako.
Hallelujah. Amen.
Ila ni neno moja tu, maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Ni bidii yako itakayokutoa.
Amen.
Hata Joshua alipoambiwa kwa mara moja, mtauzunguka ule mji, mtauzunguka ule ukuta, kwa siku ya kwanza wakauzunguka, wakarudi, wakataka kupiga kelele, wakaambiwa na Joshua, sio saa ya kupaza sauti, saa ya kupiga kelele. Wakafanya hivyo kwa muda wa siku 6. Ilipofika siku ya 7 wakauzunguka mara ya kwanza, wakafanya hivyo kwa siku ya 7 mara 7. Ile mara ya 7 wakapita mbali, akawaambia sawa, mlitaka mpige kelele siku ile ya kwanza, saa ya kupaza sauti yenu ni sasa, saa ya kufungua kinywa chenu ni sasa, zungukeni. Ile mara ya 7 akawaambia kelele sasa, zile kelele za awali nazitaka sasa, nizisikie sasa. Kwa kelele zenu ukuta utaporomoka, kwa kelele zenu ukuta utaanguka chini, na wale waliozuiliwa wasiingie wataingia sasa.
Amen.
Ni kweli mlizuiliwa kwa miaka mingi, ni kweli mlizuiliwa kwa kipindi kirefu, saa ya kuingia ni sasa. Wakapaza sauti na ukuta ule ukaanguka, mabwana wakapanda juu, wakaanza kuingia, wakatenda sawasawa na mapenzi ya Bwana. Na ndivyo itakavyokuwa hata hivi leo. Ukiingia kilegelege, shauri yako, lakini mwenzio nakwenda ulimwengu wa roho ni mtu aliyejeruhiwa, nina mishale mingi, na ichomoa na kukabili, na ichomoa na kukabili.
Amen.
Hakuna kitakachosaza ulimwengu wa roho wala ulimwengu wa mwili. Utakavyoenda legelege sawa, utakavyoenda sawa, utakula sawa sawa na urefu wa kamba yako, lakini ukikaa kimya, shauri yako. Ukifungua kinywa itakuwa sawa sawa. Mungu akasema, kisha akayaona aliyoyasema. Na wewe unatakiwa useme. Utakaposema kwa kupaza sauti yako, ule ukuta uliokuzuia, ule ukuta uliokupinga utaanguka chini. Kisha kwa neema ya Bwana utaingia ndani ya ule mji. Ulitakiwa uwe mtawala, ulitakiwa uwe fulani, utakuwa vile vile sawa sawa na neno la Bwana.
Amen. Hallelujah.
Inawezekana ipo mizimu ya ukoo, yapo majeshi ya wafu, inawezekana yako majoka ya ukoo yamekaa kama ukuta ndani ya elimu yako, yamekaa kama ukuta ndani ya uzao wako, yamekaa kama ukuta ndani ya huduma yako, yamekaa kama ukuta eneo la uchumi wako.
Amen.
Saa imefika, aliyekaa kama ukuta aporomoke, na utayaishi sawa sawa na mapenzi ya Bwana.
Amen. Hallelujah.
Iko hivyo, iko hivyo, na utashinda.
Amen. Amen. Amen.
Nasema utashinda.
Amen.
Wangapi wanataka kuingia kwenye mji wa mafanikio yao?
Amen.
Wangapi wanataka kuingia kwenye mji wa mafanikio yao?
Amen.
Utaingia, ila kuna taratibu za kuingia.
Hallelujah. Amen.
Joshua akahakikishiwa, akafuata zile taratibu.
Amen.
Joshua akahakikishiwa, akafuata zile taratibu. Unapofuata taratibu, neema ya ushindi, neema ya mafanikio inakuwa juu yako.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu akasema, kila mahala zitapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa. Sasa ili uweze kupata, lazima nyayo hizo zikanyage. Narudia, kila mahala zitapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa. Kama nyayo hizo Hazijakanyaga mahala pale, tafsiri yake ni nini? Haujapewa. Sasa kuna mtu yuko hapa, umezaliwa ndani ya taifa la Tanzania, lakini mji wako wa mafanikio ni Marekani, mji wako wa mafanikio ni Uingereza, mji wako wa mafanikio ni China. Kila mmoja ana asili ya ule mji wa mafanikio. Kumezaliwa hapa, lakini mji wa mafanikio yako ni mahala fulani. Lakini kuna ukuta uliokuzunguka ushindwe kutoka. Unaweza ukawa ni ukuta wa magonjwa. Ukishakuwa mgonjwa umelala, uweze kuamka, uweze kuketi, uweze kufanya chochote kile. Unaweza ukawa ni ukuta wa taabu na matatizo umekuzunguka. Kupitia ukuta huo uwezi kuchomoka na kufika kwenye ule mji. Unafanyaje? Kila mmoja ana mji wa mafanikio yake, lakini inategemea ni mafanikio gani. Na amesema kila mahala zitakapokanyaga nyayo zako nimekupa. Nyayo hizi zatakiwa zikanyage Uingereza, nikupe. Hazijafika sasa. Kwa nini hazijafika? Kuna kizuizi, kuna kikwazo, kuna kizingiti, na uweze kumiliki bila ya kuvuka. Na yoyote anayetaka amiliki sharti avuke, ndipo atamiliki. Unafanyaje? Lazima ukuta huo uvunjike ili uweze kufika unapotakiwa kufika kabisa. Naangalia namna ya mfano ili niweze kueleweka kwamba ni mji gani natakiwa niingie lakini nazuiliwa. Aha. Hebu tusema maneno haya pamoja nami. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu nipe neema.
Ninaomba Baba, mara hii tu nipe neema, ni neema pekee itakayonisaidia siku hii ya leo.
Ni neema pekee itakayonisaidia siku hii ya leo. Nipe neema, ni neema pekee itakayonisaidia siku hii ya leo.
Nipe neema, ni neema pekee itakayonisaidia siku hii ya leo.
Ninaomba Baba, nisaidie.
Ninaomba Baba, nisaidie.
Niko hivi nilivyo, niko hivi nilivyo, ni kwa neema yako.
Ni kweli nilivyo, niko hivi nilivyo kwa neema yako.
Niko hivi nilivyo, ni kwa neema yako.
Nipo hivi nilivyo ni kwa neema yako.
Ninaomba Baba, mara hii tu.
Ninaomba Baba, mara hii tu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu.
Najivika, najivika neema yako.
Najivika, najivika neema yako.
Ni neema pekee itokayo juu mbinguni itakayonisaidia siku hii ya leo.
Ni neema pekee iliyokayo juu mbinguni itakayonisaidia siku hii ya leo.
Ninaomba Baba, mara hii tu nipate kibali ulimwengu wa roho, nipate kibali ulimwengu wa mwili, nisaidie.
Ninaomba Baba, mara hii tu nipate kibali ulimwengu wa roho, nipate kibali ulimwengu wa mwili, nisaidie.
Nahitaji, nahitaji kuingia kwenye ule mji, nahitaji kuingia kwenye ule mji, ni ule mji, ni ule mji wa mafanikio yangu, ni ule mji wa mafanikio yangu.
Nahitaji, nahitaji kuingia kwenye ule mji, nahitaji kuingia kwenye ule mji, ule mji ni ule mji wa mafanikio yangu, ni ule mji wa mafanikio yangu.
Nisaidie, nisaidie, nitie nguvu, nisaidie, nitie nguvu, niingie kwenye ule mji wa afya yangu, kwenye ule mji wa kazi yangu, kwenye ule mji wa uzao wangu, kwenye ule mji wa ajira yangu, kwenye ule mji wa huduma yangu.
Nisaidie, nisaidie, nitie nguvu, nisaidie, nitie nguvu, niingie kwenye ule mji wa afya yangu, kwenye ule mji wa kazi yangu, kwenye ule mji wa uzao wangu, kwenye ule mji wa hatima yangu, kwenye ule mji wa huduma yangu.
Ninaomba Baba, nisaidie mara hii tu nipate kibali cha kuingia kwenye mji huo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba, nisaidie mara hii tu nipate kibali cha kuingia kwenye mji huo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naikamata nyundo ya Bwana ambayo ni neno lako.
Naikamata nyundo ya Bwana ambayo ni neno lako.
Kwa nyundo ya Bwana ninavunja kila aina ya ukuta uliojengwa mbele yangu ili kunizuia.
Nyundo ya Bwana ninavunja kila aina ya ukuta uliojengwa mbele yangu ili kunizuia.
Ninavunja kila aina ya ukuta, haijalishi ni ukuta wa magonjwa, wa balaa, wa laana, wa nuksi, wa mikosi.
Ninavunja kila aina ya ukuta, haijalishi ni ukuta wa magonjwa, wa balaa, wa laana, wa nuksi, wa mikosi, na uvunja ulimwengu wa roho,
Na uvunja ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na uvunja ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nasimama kinyume na walinzi wote, na walinzi wote.
Nasimama
Nasimama kinyume na walinzi wote ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kinyume na walinzi wote ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na wafyeka kwa makali ya upanga, na wafyeka kwa makali ya upanga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nawafyeka kwa makali ya upanga, nawafyeka kwa makali ya upanga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafanya vita kwa namna ya rohoni, nachomoka ulimwengu wa roho na kwenda mpaka kwa wale wasimamizi, awe jini, awe joka, awe mzimu ama wakala mwanadamu, na mfyeka kwa makali ya upanga, na mfyeka kwa makali ya upanga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafanya vita kwa namna ya rohoni, nachomoka ulimwengu wa roho na kwenda mpaka kwa wale wasimamizi, awe jini, awe joka, awe ya upanga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na uachilia moto wa Bwana, na uachilia moto wa Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Na uachilia moto wa uachilia moto kwa jina la Yesu. Ninafunga
Navunja na haribu, navunja na teketeza kwa damu ya Yesu, navunja na haribu na teketeza ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu. Navunja, na haribu, nateketeza ulimwengu wa roho, Yesu, ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu.
Nafanya vita, nafanya vita na yule joka wa ukoo, nafanya vita na mizimu ya ukoo iliyokaa kama ukuta mbele ya asili yangu, na wateketeza kwa moto lao, na wateketeza kwa moto lao. Ninaamuru kuanzia saa hii, teketea na uachilia moto wa Bwana, na uachilia moto wa Bwana ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, na uachilia moto wa Bwana ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na umimina moto wa Bwana, wewe uliyekaa kama ukuta mbele yangu ili nisivuke, umekaa kama ukuta mbele yangu ili nisivuke, nashindana na wewe kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, naye akawashinda kwa damu ya mwana-kondoo. Na washinda sasa kwa damu ya Yesu, na washinda sasa kwa damu ya Yesu ulimwengu wa roho, na washinda sasa kwa damu ya Yesu ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Nafanya vita, nafanya vita kwa namna ya rohoni, nashindana na chochote kile kilichokaa kama ukuta, na chochote kile kilichokaa kama ukuta leo nakiangusha chini, nakiangusha chini kwa damu ya mwana-kondoo, nakiteketeza kwa moto ulao ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Amen. Ndio maana hata ile neema aliyopewa Lucifer, joka yule wa zamani, alikuwa ni kerubi afunikaye. Wakati ameasi anatupwa, hakupokonywa, aliondoka na kile alichopewa. Mungu akikupa hawezi, akikupa mwanadamu atakwambia rejesha, tema mzigo wangu niliyokupa. Ila Mungu akikupa, ukipewa na Mungu, amekupa Mungu, hakiwezi kupotea. Mungu akikupa amekupa. Akawaambia nimewapa kutoka hapa paka huko. Ndio maana leo hii hata ukisikia hawa jamaa wanajitutumua, wataondoka kwao wawili, kule watalala maelfu. Ataondoka mmoja, kule watalala mamia. Nini alishawapa tayari. Ukisema napanua mpaka, unaupanua kweli. Hata kama adui alikuja akakaa hapa, ukisema aliyesimika alama hii, bikoni hii, namtoa hapa sasa, nasimama kinyume naye sasa, namfyeka. Hata kama atanijeruhi, mimi nitajeruhi sana, na mpaka huu nitaung'oa pale aliposema Bwana. Nini? Kuna nguvu fulani, kuna nguvu fulani itokayo juu mbinguni amekupa, akawapa, zitakapokanyaga nyayo, sio nyayo za matairi ya gari wala ya ndege wala ya pikipiki wala ya baskeli, nyayo za miguu yako. Ndio maana sana uwe unaiombea miguu yako, kuna baraka, kuna baraka kupitia hatua za miguu yako. Nimekupa. Na shetani anajua kabisa. Ukijiona una matatizo ya miguu ni shida kidogo. Hivi ninavyoongea kuna mwingine nyayo inawasha, maana yake nimemgusa.
Nimemgusa aliyetumwa kukaa hapo. Unatakiwa unaombea miguu yako, unaikomboa baraka za miguu yako. Anasema utakapokanyaga amekupa. Kuna ukuta unaweza ukajengwa ushindwe kukanyaga, ubaki hapo hapo kama maji yaliyowekwa ndani ya chungu, wala hayawezi kuona kinachoendelea nje. Mtu ukimweka ndani ya chungu hajui mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu nje, yuko ndani ya chungu, hajui kabisa, amejengewa kuta, hajui namna na mambo yanavyoendelea nje, mpaka chungu kile kitakapopasuka, mpaka chungu kile kitakapopasuka, mpaka chungu kile kitakapopasuka. Ngoja nikipasue hicho chungu sasa, kuna mtu naye atatoka sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba ulimwengu wa roho, ni wewe uonaye sirini, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa namna ya rohoni na kwenda ulimwengu wa roho, na ikamata nyundo yako ambayo ni neno lako, na pasua kile chungu kwa sauti ya kwanza, na pasua kile chungu kwa sauti ya pili, na pasua kile chungu kwa sauti ya tatu. Aliyefungiwa, aliyefungiwa ndani ya chungu hicho, na kutoa sasa, na kutoa sasa kwa sauti ya kwanza, na kutoa uelekee kwenye ule mji, ule mji wa mafanikio yako kwa sauti ya pili, na kutoa uelekee kwenye ule mji wa mafanikio yako kwa sauti ya tatu, na kutoa, na kutoa, elekea kwenye ule mji wa mafanikio yako. Pokea neema sasa ya kuwa mtawala, pokea neema sasa ya kuwa mtawala, na kutoa kwenye hicho chungu. Joka, joka wa ukoo, joka wa ukoo, na nena na wewe. Wewe ni roho tu, una masikio, sauti hii unaisikia. Na mtoa, na mtoa, na mtoa. Lazima amiliki utawala wake, lazima amiliki utawala wake, na muingiza kwenye ule mji, mji wa kuwa mtawala, mji wa kuwa mtawala, mji wa kuwa mtawala. Pokea neema hiyo ya kwanza, pokea neema hiyo kwa sauti ya pili, pokea neema hiyo kwa sauti ya tatu. Naamuru pokea, naamuru pokea, naamuru pokea, na mpokonya, na mpokonya, na aliyekuweka, aliyekuweka, aliyekuweka ndani ya hicho chungu, na mpokonya ule utawala, na mpokonya ule utawala, na mpokonya ule utawala. Wewe, wewe, wewe mwanamke, wewe mwanamke, kwa sauti ya kwanza na kupokonya sasa, na kupokonya kwa damu ya Yesu, na kupokonya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na muingiza kwenye mji wake, ule mji, ule mji wa mafanikio ya utawala, ule mji wa mafanikio ya utawala, ule mji wa mafanikio ya utawala. Na amuru ingia kupitia elimu uliyokuwa nayo, hautafeli kama ulivyokusudia. Kupitia elimu uliyokuwa nayo hautafeli kama ulivyokusudia. Kupitia elimu uliyokuwa nayo hautafeli. Na kupeleka ulimwengu wa roho, na kupeleka ulimwengu wa roho, kusudi litimie, kusudi litimie, kusudi litimie ndani ya huo mji, ndani ya huo mji. Pokea sawasawa na mapenzi ya Bwana, pokea sawasawa na mapenzi ya Bwana, pokea sawasawa na mapenzi ya Bwana. Nafanya vita na wale walinzi waliokuzunguka kwa miaka mingi kama ukuta. Ni joka yule, na fyeka kichwa kile, ni joka yule, na fyeka kichwa kile, ni joka yule, na fyeka kichwa kile. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, kuanzia saa hii na kuondolea uweza, na kuondolea mamlaka yako ya kuzimu chini, na kuondolea nguvu yako ya kuzimu chini. Hautamzuia huyo tena, hautamtawala huyo tena. Natangaza ulimwengu wa roho, natangaza ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza kwa sauti iliyo kuu ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kusudi la Mungu Baba litimie ndani yake, kusudi la Mungu Baba litimie ndani yake, kusudi la Mungu Baba litimie ndani yake.